Mheshimiwa Waziri, binadamu ameumbwa na matamanio. Kila mtu ameumbwa anatamani kitu chake, lakini tamanio la wananchi wa wilaya hii ya Pangani ni barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Mheshimiwa Waziri, hii ni ahadi ya muda mrefu sana. Wali mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kiporo. Kiporo kikikaa sana kinachacha, na kikichacha kinaumiza tumbo. Mheshimiwa Waziri, mimi nilipoteuliwa kuwa mbunge nimepaza sauti sana. Mheshimiwa mawaziri wamekuja hapa, lakini Mheshimiwa Waziri, binadamu ameumbwa na wivu. Leo tunaona Lushoto wana barabara ya lami, ukienda Mkinga wenzetu wana barabara ya lami, maeneo mengine yana barabara ya lami. Hivi Pangani tumemkosea nini Mwenyezi Mungu? Mheshimiwa Waziri, leo hii wananchi wa wilaya ya Pangani tunaambiwa hatutaki kazi. Kazi yetu sisi ni kukaa vibarazani na kupata hila. Lakini Mheshimiwa Waziri, angalia wilaya yetu ya Pangani, Mwenyezi Mungu ameijalia. Tuna bahari mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji, lakini tuna mbuga ya Saadani. Leo barabara hii Mheshimiwa, uchumi umezoroteshwa kwa hali kubwa sana. Leo mama ntilie akiamua kuuza mchele wake au ubwabwa wake kilo moja hauishi, anasema amerogwa. Mimi nasema hajarogwa kwa sababu wateja wachache, barabara haipitiki, wananchi hawafiki hapa Pangani. Mheshimiwa Waziri, sisi hatuna maneno mengi sana. Leo hii wewe ndio wa kutufanya tucheke, leo hii wewe ndio wa kutufanya tulie. Wananchi hawa wanataka kujua ujenzi wa barabara hii ya Tanga Pangani Saadani upo haupo? La pili, wanataka kujua, wanatambua ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani pamoja na mafanikio yake, lakini zipo athari kwa baadhi ya wananchi mradi huu kupita katika maeneo yao. Wanataka kujua fidia zao zipo hazipo. Leo hii tunasema huu ni mfupa ambao umeshindwa kuliwa. Mheshimiwa, kwa mbali sitaki kusemea baba yangu, naomba univishe nguo kama kijana wako. Ukisoma tenzi za Qur'ani zinasema unapotembea na kuzuru nyingine, naomba usinipite Mwokozi. Baba yangu, usitupute Pangani, usituache Pangani, naomba utuinue na sisi tutoke Pangani tupoe angani, tupate maendeleo kama walivyopata maeneo mengine.
Kijana Aweso ananituma, nenda kaniombee hela kwa yule. Naambia wewe sasa pale huyu mwenyekiti leo ni mheshimiwa rais, mimi nitapenyezaje? Anasema mzee wewe jitahidi kaniombee fedha za barabara. Nikaona sasa huyu bwana mdogo nitafanyaje, potelea mbali. Siku moja nikamwambia rais, kuna eneo linaitwa Tanga Pangani Saadani Bagamoyo, lina kilomita 242, linapita pembezoni mwa bahari ya Hindi. Ndio barabara fupi itakayotuunganisha Dar es Salaam, Bagamoyo na kwenda Tanga. Nishukuru Mungu siku hiyo na Mheshimiwa Rais alizungumzia vizuri sana hii barabara. Akamwambia Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwamba najua utaratibu wenu, mnataka mkopeshe hela ili iweze kuwa upande wa Tanzania na upande wa Kenya. Wenzetu Kenya wamechelewa kupeleka maombi, sisi tulishapeleka. Anza kutupa sisi tuliopeleka, wengine mtawapa baadaye. Ndugu zangu, niliona hilo kwa sababu tunachelewa kutoka kwa watu wengine, tunasubiri majibu kutoka kwa watu wengine, pengine tunaweza tukachelewa. Niliamua nikaenda kwa Mheshimiwa Rais, nikamwambia Mheshimiwa Rais, huyu kijana wako uliyemchagua mwenyewe kuwa naibu waziri ana shida ya barabara, unatakeje? Nikasema naomba hata kilomita 50. Akanipa. Tulitangaza tena jamani, mlisikia eh? Alitoa Mheshimiwa Rais kilomita 50 kutoka Tanga kuja mpaka hapa. Meneja wa TANROADS naomba uje hapa bwana. Lakini uchambuzi wa tenda umefikia wapi?
Mheshimiwa Waziri, uchambuzi wa tenda umekamilika na mkandarasi tayari ameshapatikana.
Pangani oye! Suala la fidia tuko wapi?
Mheshimiwa Waziri, swala la fidia tulishafanya tathmini. Sasa unapofanya tathmini ya mwanzo ni lazima upitie tena kabla hujalipwa, haijaenda kwa Chifu Varwa. Kwa hiyo sasa tunachokamilisha Mheshimiwa Waziri ni verification, kupitia tujiridhishe, then ipelekwe kwa ajili ya malipo.
Rais wetu fedha nayo anatoa, fidia inalipwa ndugu zangu. Pangani oye! Sasa juzi nyinyi wenyewe ni mashahidi, mlimuona rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika alikuja Dar es Salaam, si ndio hivyo jamani? Kwa mara nyingine tena nikaitwa, tumezungumza mengi, lakini ndugu zangu wanapangani, ametoa tena kilomita 100 za barabara ya Tanga kwenda Bagamoyo. Huyo ni rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, na akasema wanakwenda kukaa tena, inawezekana wanaweza wakaongeza. Kwa hiyo ndugu zangu, hii barabara sasa, kilio cha kwamba ni ya vumbi, haina madaraja kimeisha. Pangani oye!